Alright, Dabson Store, leo nataka nielezee kwamba unawezaje ku set up your smartwatch, kwa sababu watu wengi wananunua smartwatch kutoka kwetu na tumeuza nyingi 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 nyingi. Sasa inakuwa changamoto kupiga simu kila mtu kumuelezea smartwatch inasetiwa hivi, inasetiwa hivi, inasetiwa hivi. Nataka nitengeneze video moja ambayo itakusaidia kila mmoja ku set smartwatch yake. Kumbuka smartwatch zinatumia application tofauti tofauti, lakini nyingi zinatumia WearFit na kadhaa zinatumia HiFit, lakini zinaingiliana hizi application. Kwa hiyo leo natumia application ya WearFit ya saa hii ili kukuelezea unawezaje kuseti saa yako. Kumbuka, ili kujua application gani unatumia, baadhi ya maboksi ya smartwatch yameandikwa application kwa nje, pale juu kulia unakuta jina la application. Mengine hayajaandikwa, yameandikwa kwenye kile kikaratasi cha ndani, either Hi Watch, either WearFit au Fit Pro. Lakini leo nataka nitumie WearFit. Ili kitu cha kwanza kabisa, ukipata smartwatch yako umeitoa kwenye box, kitu cha kwanza kwanza icharge. Ili kuicharge, unaichukua unaiweka kile chaja yake unaiweka kwa chini ili icharge. Ikisha icharge imefikisha labda dakika 45, smartwatch yako itakuwa tayari kwa matumizi. Unachofuata sasa ni kuchukua simu yako. Kama unatumia iPhone kama mimi, ingia App Store. Kama unatumia Android, ingia kwenye Play Store. Ukishaingia Play Store, ingia mfano hii App Store, unaingia hii App Store ina search. Naingia hapo sehemu ya kusearch, naandika WearFit. Na WearFit imekuja hapo juu, kionyesho chake ni kama cha moyo hicho. Kwa hiyo hicho unabonyeza una download. Unaona, baada ya kudownload sasa nitaonesha tena jinsi gani unaweza kuendelea from there. Okay, baada ya kudownload app yako unaingia kwenye simu yako kama hivi, una search WearFit. WearFit. Ukishabonyeza WearFit Pro, ukisha download itafunguka. Nyingine inafunguka na kutaka, ikiwa umefunguka kwa mara ya kwanza, itakutaka kwanza ujisajili jina lako au kwa email. Unaweza kujisajili kwa email kama vile unavyojisajili Instagram, unavyojisajili Facebook, kokote. Jisajili alafu fungua. Ukifungua peji ya kwanza ni hii hapa. Peji ya kwanza ni hii hapa. Kwa hiyo naangalia kama Bluetooth yangu nimeweka on. Bluetooth naiweka on. Lazima Bluetooth iwe on kwa sababu Bluetooth ikiwa off huwezi kuconnect na simu. Unaona, kwa hiyo nimeweka Bluetooth on. Hii ni home page inafunguka, inakuelezea taarifa zako ulizotumia mwezi, siku nzima au mwezi mzima. Hapa ni kwenye mazoezi. Hapa sehemu ya mazoezi unaruhusu kwamba iweze kusense mazoezi yako kwenye simu saa yako. Ukiwa umeshavaa saa itakupa taarifa ya mazoezi yako uliyoyafanya siku nzima. Hapa mapigo ya moyo na taarifa zote za kuhusu mambo ya mwili na nini afya, ndio yako hapo, ndio maana imeandikwa Macro Life. Lakini tuende kwa haraka haraka, tuende hapa sehemu ya device. Hii sehemu ya device sasa ndio sehemu ya kuconnectia saa yako. Ukiingia hapo sehemu ya device, unakuja hapo juu pameandikwa add device, maana yake ingiza device. Kwa hiyo unabonyeza hapo, nikibonyeza moja kwa moja itaanza kusearch hii simu yangu. Sehemu ya kuconnect unabonyeza ili iconnect. Pap. Ili connect. Hapo inaanza kuconnect kupeleka kwenye saa yako. Kwa hiyo hapo ni sehemu ya connection. Hapo una connect. Ukisha connect hapo, ukishafanya unaona connection successful. Maana yake imeconnect kwenye saa. Ikisha connect kwenye saa itakueleza hapo in order to accurate. Ukitaka kupima mapigo ya moyo inabidi inaeleza kwamba ukitaka kupima mapigo ya moyo inabidi saa yako ibane kabisa kwenye mkono wako ili uweze kupima mapigo ya moyo. Unaona eh? Kwa hiyo hapo got it. Kitu kingine kinachofuata ambacho ni cha muhimu sana watu wengi kujua, watu wengi hawakifahamu, ni unawezaje kupokea simu zikiita au ukiwa unapigiwa simu unawezaje kupokea kwenye saa yako. Kumbuka hapa tumeconnect lakini hatuja connect sehemu ya sauti ya saa. Ili kuconnect sehemu ya sauti ya saa unaenda kwenye saa yako, una swipe juu hapa. Pap. Kuna hiki kilogo kilichoandikwa, hiki ni cha Bluetooth calling ili upigiwe simu. Unabonyeza tap, unaiweka on. Ukishaiweka on unakuja kwenye simu sasa. Ukishakuja kwenye simu yako hapa, unaenda sehemu ya setting, unaenda sehemu ya Bluetooth. Ukishuka chini kabisa, mimi na Bluetooth nyingi. Ukishuka chini unaona kuna watch call. Hii ni ya kupiga simu. Unaruhusu. Nyingine inaandikwa watch call, nyingine inaandika jina la simu, kama Innoteco itaandika Innoteco call, hivi tu kama hivyo. Kisha connect, basi hapo itaruhusu simu yoyote ikiingia kwenye simu yako, Ikiingia kwenye simu hii, simu yoyote ikipigwa basi na humu itaingia pia. Simu ikipigwa na humu itaingia. Message ikipigwa, kama hapa message imetumwa, mtu amenitumia message humu, na humu utaingia. Kwa message ikiingia au ikipigwa inaingia pia kwenye saa yako. Kwa hiyo hapo unakuwa umesharuhusu. Kitu kingine ambacho unaweza kukielekeza kwa haraka haraka ni uende kwenye WearFit app yako, app ya WearFit hiyo hapo pap. Haya, ukishaingia kwenye WearFit hapo utaingia sehemu ya kuna sehemu nyingi. Kwa mfano unataka labda ku set notification, unataka ku set notification ili uone notification hapa kwenye device, ili uone notification ambazo huzitaki. Kwa mfano hapa unaona, ukirudi chini hapa kuna sehemu ya notification. Ukibonyeza kwa mfano hutaki message ziingie, Gmail unaizuia. Bwana, mimi na mpenzi wangu sitaki aone message zangu, nazuia WeChat. Naweza kuzuia labda zote, naweza kuamua nazuia zote. Unaona hapo nimezuia zote zisipate. Kwa hiyo hata message ikiingia ya WhatsApp, message ya call haingii. Au unaweza kuruhusu unayotaka. Kwa mfano ya WhatsApp unataka, zingine hutaki. Unaona, unaweza kuruhusu ukazuia hapo hapo, unaamua mwenyewe. Ukirudi nyuma hapa juu kuna sehemu imeandikwa dials, ili kuweka picha unayotaka kwenye saa yako. Unaenda kwenye dials hapo. Ukishaingia kwenye dials kuna customize. Ukishaingia customize hapo juu bonyeza album dial. Ukiingia album dial kuna sehemu option ya kuchagua picha kutoka kwenye simu yako. Unaona photo album yako. Ukisha allow access kwenye simu yako unachagua picha yoyote unayotaka. Kwa mfano hii hapa nimeitaka ndio ingie kwenye saa. Naingia naichagua, alafu na select hapo, inakuwa hivi. Unaona hii picha nikiweka done inaanza inasogea hapa. Nachagua saa yako, saa yangu ikae wapi hapa chini, iwe rangi hii, iwe rangi hii saa yako. Alafu hapo nachagua ikae kwa juu, ikae kwa kati. Unaona ikae huku chini. Kwa hiyo unachagua yoyote, iwe wapi, iwe juu, iwe kati, iwe chini. Ukishachagua hii saa yako unakuja install. Ukibonyeza install itaanza kuload kwa dakika kadhaa, then utajikuta ile picha imeingia kwenye nini? Kwenye saa yako. Kwa hiyo saa inakuwa na picha ambayo imeload huku. Kwa hiyo sitaki kufanya sasa hivi kwa sababu itachukua muda na mimi nataka video yangu nataka isizidi dakika 10. Kwa hiyo nikitoka hapo tena, kitu kingine naenda ambacho ni cha muhimu pia kuangalia ni kuitafuta saa yako. Kwa mfano saa umeipoteza hujui ilipo, unabonyeza hapa find watch, saa yako inaanza kuvibrate. Ina vibrate kwa sababu unaitafuta hapo ioni ilipo, una vibrate. Unaona hapa kama alarm, unataka kuseti alarm saa yako iweke alarm, utaseti muda unaotaka. Hizi wallet ni sehemu za kuwekeza kadi zako za benki, contact zako, ukitaka kuingiza contact za watu ili simu ikiwa inaita jina lionekane, unaweza kuchagua. Zingine zinaingiza contact 15, zingine 20, zingine 100 kutegemea na aina ya saa. Kwa hiyo mapigo ya moyo, ukitaka kupima mapigo ya moyo unakwenda kwenye saa yako, unakwenda kubonyeza tena mara ya pili, unatafuta hapo palikowekwa moyo, pap, unapima mapigo ya moyo. Kwa hiyo hii inatakiwa iwe kabisa, unaona kinawaka taa, inatakiwa iwe mkononi kabisa hapa ili upime mapigo ya moyo. Baada ya muda itakuwa inapima, alafu itakwambia heart rate. Mapigo ya moyo ni heart rate. Kwa hiyo hapo pia itapima. Baadaye pia utaenda inapima vitu vingi, unaona naenda kwa haraka haraka. Ukitaka kama unafanya mazoezi, unaona unachagua mazoezi gani, nakimbia kwenye treadmill, cycling, swimming, sit up, push up, outdoor na vitu kama hivyo vyote unaweza kuvipata. Unaona hapo ukitaka kupiga simu, kama mtu unataka kumpigia simu, unaingia hapo unaandika namba yake, unampigia, unaandika namba, unampigia simu. Na vitu vingine ambavyo ni basic unaweza kujifunza tu mwenyewe kadri unatumia saa yako. Kama umeplay muziki kwenye simu, unaweza kustop au kuplay kwa kutumia hapa. Unaweza kwenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu vya muhimu, vingine ni temperature na nini ambavyo mtu unaweza ukastudy na ukajifunza na ukaweza kufanya mwenyewe. Karibu Dabson Store.